Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mbowe amesimama na nyinyi mkae kidogo.
Mheshimiwa Spika, bunge hili leo linakutana saa 5 kasorobo ni historia kutokana na uzito wa hoja ambazo ziko mbele yetu. Kihistoria huko nyuma bunge hili limeshafanya maamuzi mazito sana, lakini leo panaonekana kwanza pana uzito wa kiti na pana uzito wa bunge katika kufanya maamuzi ambayo yako katika mamlaka ya wabunge. Sio mara ya kwanza kamati za bunge zimeleta taarifa zake hapa, tukafanya maamuzi, wabunge wakaachia mamlaka, mawaziri wakaachia nafasi zao. Lakini leo inaonekana kwamba wizi ambao tumeona ni dhahiri, tumefanya maamuzi hata ya kufikiria kuvunja bodi ya TANESCO, lakini wale watu wenye mamlaka ya kisiasa wote tunaona tuwalinde tu, kwa sababu pengine tunaangalia interest za upande mmoja. Mheshimiwa Spika, panaonekana mmeshafanya maamuzi au pengine kuna maamuzi mengine ambayo yanakusudia kulinda watu. Kama tunataka kama taifa kufanya maamuzi mazito, sio mara ya kwanza bunge hili kuazimia mawaziri wajiuzulu. Kwa nini leo tunakuwa na kigugumizi kwa jambo ambalo liko dhahiri? Katika misingi hii kwamba tunaamua kupiga kura ya ushabiki, siamini kwamba tunalitendea taifa haki. Na Mheshimiwa Spika, katika mazingira kama hayo tunapata wakati mgumu sana kuendelea kushiriki kitendo hiki, kitendo cha kubariki kulindana. Tunalindana katika mazingira ambayo yako wazi.
Mani mwache aseme.
Basi kama ninyi CCM kulindana, mnaweza kulindana.
Mheshimiwa Mbowe, nakuomba sana kwa sababu nacho naomba pia nayo kae nayo zime ile. Zime ile. Mheshimiwa Mbowe, si kwamba kiti kinafanya nini, ninachosema nimeshawaambieni problem niliyo nayo mimi. Naomba mnisikilize kwa sababu once beaten twice shy. Naomba mnisikilize. Kwa nini akina Mnyika hamwezi kuwa na heshima ya kusikiliza mtu akisema? Nimeshawaeleza na it's a genuine problem ndio nayo. Akina nani, akina Zito wote wanafahamu. Ninalo tatizo. Kuna huu mhimili, kuna ule mhimili na sisi tuko katikati, tayari tumegongana na mhimili mmoja. Hatuwezi kugongana mhimili yote. Mheshimiwa Mbowe unasema, naomba tusikilizane vizuri, tabia ya kulalamika bila sababu. Ninawataja na watu hapo wanaolalamika ovyo. Ninachokisema, hao wengine unaosema Mheshimiwa Mbowe, bahati nzuri baada ya kupiga sisi wakashauriana huko wakaondoka. Hao wengine wamekataa kuondoka, ndio maana tunapata tabu hii. Ndio maana tunaenda kwa utaratibu, hatuwezi kufanya kitu kama vile hatuna nani. Hata I am sure tuko on the right track. Tuko on the right track, lazima tuzungumze. Wale wengine walikuwa mnapanga kuondoka kama kawaida, muondoke mkitaka, lakini si sahihi. Tuzungumze, tuzungumze, msiwe rahisi kuondoka. Waheshimiwa, tuzungumze tu, wala msiwe na haraka ya tuzungumze. Tuzungumze. Mheshimiwa alikuwa anazungumza Mheshimiwa Mbowe. Alikuwa anazungumza Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa Spika, kama tunaweza kubaini vitendo ambavyo vimeliingiza taifa kwenye hasara na aibu, alafu tukawapa fursa kwa sababu watu fulani fulani wamegoma kuachia mamlaka yao, na sisi kama bunge tukasubmit to that, hatulitendei haki taifa hili. Kama viongozi wa kisiasa wanafanya maamuzi mabovu yanayoligharimu taifa, na sisi kama bunge tukashindwa kuchukua mamlaka, tukaanza kusingizia kwamba hatuna mamlaka, hatuna mamlaka, hatuna mamlaka. Hapana, huko ni kulindana. Na Mheshimiwa Spika, naamini kabisa kama tutaendelea na utaratibu huu wa kulindana bila kuwajibishana na bila kuchukua hatua kali zinazostahili, hatulitendei haki taifa hili. Haiwezekani tumekaa siku tatu nzima hapa tuna debate jambo hili, tumeweza kutambua udhaifu uliopatikana, kuna taarifa za vyombo vya serikali, alafu katika kufika maamuzi ya mwisho tunaanza kupata kigugumizi.
Tupe formulation nzuri tu. Tupe formulation.
Tulieni kwanza, tulieni kwanza.
Mimi Mheshimiwa Mbowe ndiye anaongea.
Kwa nini mnawalinda wezi?
Nimemwomba Mheshimiwa Mbowe anipe better formulation.